È per me un grande piacere dare il benvenuto alla vostra delegazione venuta dalla Thailandia, composta da 33 eminenti monaci buddisti delle scuole Theravada e Mahayana, insieme a 60 buddisti laici e a diversi rappresentanti della Chiesa Cattolica thailandese.
Baba Mtakatifu Francisko Ijumaa 17 Juni 2022 amekutana na uwakilishi wa Wabudha kutoka Thailand ambao ulikuwa unajumuisha wamonaki wa kibudha 33 wa shule ya Theravada na Mahayana na Wabudha 60 walei na wawakilishi wa kanisa Katoliki nchini Thailand. Dhumuni la ziara yao ni kufanya kumbukumbu ya miaka 50 ya mkutano wa kihistoria wa Mheshimiwa Sana Somdeji Wanarati na miaka 17 ya upatriaki mkuu wa Kibuda huko Thailand na Papa Mtakatifu Paulo wa Sita mnamo tarehe 5 Juni 1972. Papa Francisko ameelezea hisia zake za shukurani kwa upatriaki mkuu na kiongozi mkuu wa Sangha kwa kuwatuma na uwakilishi wa Thailand jijini Vatikani kwa kupyaisha uhusiano wao wa urafiki na kushirikiana kwa pamoja. Katika fursa hiyo, Baba Mtakatifu Francisko amependa kupyaisha hisia za Papa Paulo wa Sita alipokutana na uwakilishi wa Thailand miaka 50 iliyopita kwamba tuna tafakari ya kina kwa ajili ya hazina ya kiroho, kimaadili na kijamii na kiutamaduni ambazo mmepewa kupitia tamaduni za thamani. Tunatambua maadili ambayo ninyi ni wasimamizi wake na tunashirikishana shauku ya kuhifadhiwa na kuhamasishwa. Tunatazama kuwa na mazungumzo ya kirafiki zaidi ya ushirikiano wa karibu kati ya tamaduni mnazowakilisha na Kanisa Katoliki. Kwa maana hiyo, baada ya kunukuu, Baba Mtakatifu Francisko amesema katika mchakato wa miaka 50 kumeonekana ukuaji wa hatua kwa hatua na endelevu wa mazungumzo ya kirafiki na ushirikiano wa bega kwa bega kati ya tamaduni zote mbili za kidini. Papa Francisko amekumbuka ziara ya uwakilishi wao uliofanyika mnamo tarehe 16 Mei 2018 na tamaduni za kizamani za maandishi ya Kibuda kwa lugha ya Kipali ambayo yamehifadhiwa katika maktaba ya Vatikani, na bado anayo kumbukumbu hai ya ziara yake katika nchi yao pendwa mnamo tarehe 20 hadi 23 Novemba 2019 na mshangao mkubwa wa makaribisho na ukarimu aliyoupokea. Papa amepongeza pia urafiki wao na mazungumzo ya kidugu na wajumbe wa Baraza la Kipapa la Mazungumzo ya Kidini na Jumuiya Katoliki nchini Thailand. Katika wakati huu ambao familia ya binadamu na sayari nzima inajikuta kukabiliana na hatari nyingi, mazungumzo ya kirafiki na ushirikiano wa bega kwa bega ndio vitu ambavyo bado ni muhimu zaidi. Kwa bahati mbaya, kila sehemu ya ulimwengu inasikika ubinadamu uliojeruhiwa na dunia iliyogawanyika. Buda na Yesu walielewa ulazima wa kushinda ubinafsi ambao unaibua migogoro na vurugu. Papa ameongeza, tasawufi ya Dhammapada inakusanya mafundisho hayo ya Buda kwamba kuepuka ubaya, kukuza wema na kutakasa akili binafsi ndiyo mafundisho ya Buda. Na Yesu aliwaambia wafuasi wake, ninawapa amri kuu mpya, mpendaneni. Ndiyo kazi yetu leo hii ya kuongoza sehemu zetu mbili za waamini wetu kwa maana iliyo hai kabisa ya ukweli ambao sisi sote ni kaka na dada, na hii inapelekea ulazima wa kufanya kazi pamoja kwa ajili ya kukuza huduma na ukarimu kwa ajili ya wote binadamu, hasa wale maskini na waliobaguliwa. Papa Francisko ameendelea, katika roho hiyo ninawatia moyo juhudi zenu kwa kutafakari kwa kina na kupanua mazungumzo ya mshikamano na Kanisa Katoliki. Aidha, amewashukuru kwa upya kwa ishara hiyo ya kutembelea Vatikani ili kufanya kumbukumbu isiyofutika kati ya watangulizi wao. Kwa kuwatakia heri ya ziara yao jijini Roma, Papa amewatakia matashi mema kwa ajili ya mkutano ambao walikuwa waufanye mchana, ambao uliongozwa na mada urafiki kati ya Wabudha na Wakristo kwa ajili ya utamaduni wa kukutana katika chuo kikuu cha Kipapa Urbaniana. Amehitimisha kwa kuwabariki nchi yao pendwa na wakazi wao wote.